Naomba nitumie fursa hii kusema maneno machache kama matatu hivi kuhusu kongamano letu ambalo limeandaliwa na viongozi wetu wa dini. Kwanza kabisa naomba nianze kwa kutoa neno la shukurani. Na shukurani ninazozitoa nazitoa kwa sura mbili. Shukurani ya kwanza, naomba sana niwashukuru viongozi wetu wa dini kwa maana ya kamati ya amani wilaya ya Ubungo pamoja na kamati ya maridhiano wilaya ya Ubungo kwa kufikiri na kuja na wazo la kuandaa kongamano la amani katika wilaya yetu katika kipindi hiki. Niwapongeze sana, niwashukuru sana kwa maandalizi hayo na hata kwa mchanganyiko wa aina ya watu ambao wanahudhuria katika kongamano hili. Lakini la pili, naomba nishukuru kwa mimi mwenyewe binafsi kunipa nafasi ya kushiriki, ya kunialika kushiriki katika kongamano hili ambalo linafanyika hapa katika wilaya yetu. Kwa jambo la kwanza, kwa kweli nilipenda nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa jambo hilo, kwa kunipa nafasi kushiriki, lakini pia kwa maandalizi ya kongamano hili ambalo mimi kwa kweli naona limekuja wakati mwafaka kabisa. Lakini la pili ambalo nilikuwa naomba nizungumze, ndugu viongozi wetu wa dini pamoja na washiriki, nilikuwa napenda niseme jambo moja. Tumekutana hapa sasa hivi asubuhi, sasa hivi ni walau saa 4, na kila mtu ukimwangalia ana bashasha, watu wametulia, wamependeza, waliovaa tai zao, waliovaa kanzu zao, waliovaa vyovyote, waliovaa sare zao za chama, kila mtu ana amani na ametulia. Tumetulia hivi kwa sababu ya amani tulionayo. Tumetulia hivi, tumekaa hivi tulivyokaa kwa sababu ya amani tulionayo. Kwa hiyo ndio maana nasema niwapongeze sana viongozi wangu wa dini, manake ninyi ndio mnatulea kiroho kwa uamuzi wa kufanya kongamano hili. Lakini bii yake ambayo nilikuwa naomba niseme ni kwamba serikali ya awamu ya tano ilivyoingia madarakani 2015, yako mambo ambayo iliahidi kwamba ingefanya kwa ajili ya ustawi na maendeleo ya wananchi wa Tanzania, na Ubungo ni sehemu mojawapo ya eneo ambalo ni sehemu ya Tanzania. Sasa sisi kwa wilaya yetu ya Ubungo, yako mambo ambayo serikali imeweza kuyafanya kwa maana ya kuboresha ustawi na maendeleo ya Watanzania, ya wana Ubungo. Na haya yote yamewezekana unapozungumzia ujenzi wa barabara, unapozungumzia ujenzi wa miundombinu ya mahospitali, unapozungumzia malipo ya wanafunzi bure, kwamba wanafunzi wetu wanasoma bila kulipa ada, unapozungumzia ujenzi wa masoko, haya yote yanawezekana. Haya yote yanawezekana kwa sababu ya amani iliyopo. Hakuna nchi yoyote, hakuna jamii yoyote ya watu ambao wanaweza wakapiga hatua ya maendeleo, wakafanya mambo ya maana ya kubadilisha vikwazo vya kimaisha na vikwazo vya kimaendeleo walivyo navyo katika maeneo yao kama hawana amani, kwa sababu nafasi hiyo inakuwa haipo. Badala ya kuhangaika na changamoto zinazohusiana na vikwazo vilivyoko mbele yao kwa maana ya kuyatatua, watu hao unakuta wanahangaika katika kunusuru uhai na maisha yao. Na katika kunusuru uhai na maisha yao, wanaweza wakanusuru kuhangaika kunusuru uhai na maisha yao katika sura mbalimbali. Wanaweza kunusuru uhai na maisha yao, wanaweza kawa wanahangaika kunusuru uhai na maisha yao kwa maana ya kukimbia kwa kama wakimbizi, ambao sisi wenyewe kama Tanzania, baadhi ya mikoa katika nchi yetu imekuwa ndiyo kimbilio la baadhi ya jamii zingine zilizo majirani zetu ambazo zimekuwa zikitafuta hifadhi ya kunusuru uhai na maisha yao kwa sababu ya kukosekana kwa amani katika maeneo yale ambayo wanaishi. Sasa mnapofika katika hali ya namna hiyo, hamwezi mkapata nafasi ya kujikita katika mambo ya msingi Ya maendeleo yanayohusu maisha na ustawi na maendeleo ya jamii husika katika eneo mnaloishi. Na ndio maana napenda kushukuru sana tena. Na ndio maana napenda kushukuru sana tena kwamba sasa hivi sisi kama Watanzania, kama wana Ubungo, tutashiriki katika uchaguzi. Tutashiriki katika uchaguzi ambao ni sehemu ya mchakato wa nchi nzima, kwamba kila jimbo, majimbo yote tulionayo ya uchaguzi katika nchi yetu yatashiriki katika uchaguzi. Na mchakato wa uchaguzi ni fursa vile vile pia ya kuweka safu ya viongozi ambao kwa kutumia mazingira ya amani na utulivu yaliyopo wanaweza wakatumia nafasi hiyo katika kushiriki kwa kushirikiana na wananchi waliowachagua katika kuwaletea maendeleo na ustawi wa kijamii katika maeneo yao. Hata wale viongozi ambao wanaomba nafasi na fursa mbalimbali za kuchaguliwa katika nafasi mbalimbali, ziwe ni za ubunge, ziwe ni za udiwani au urais, kunapokuwa hakuna amani, maana yake ni kwamba hakuna utakachokiongoza. Kwa hiyo ndio maana nasema ipo haja, na ndio maana nikasema mwanzoni kule kwamba kwa kweli kama kuna jambo la msingi na la maana ambalo viongozi wetu wa dini, mimi naona kwa kweli mmetimiza wajibu wenu kuwa sehemu ya mchakato wa kulinda amani ya wilaya yetu ambayo ni sehemu ya Tanzania kwa kuandaa kongamano hili wakati huu.
طيب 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 طيب.
Na naamini kabisa kwamba yale yatakayozungumzwa, yale yatakayojadiliwa, kama yakitiliwa maanani, yanaweza kuwa na mchango mkubwa, yanaweza kuwa na mchango mkubwa katika kuendeleza kuifanya nchi hii, katika kuendeleza kuifanya Ubungo yetu iendelee kuwa ni Ubungo ya watu wenye umoja, wenye upendo, wenye amani, wenye kushirikiana katika kuleta mustakabali mzima wa nchi yetu na wilaya yetu kwa ujumla.
Naam.
Kwa sababu kwa bahati mbaya na mimi lazima niseme, taniwia radhi, lazima niseme kwa sababu huwa tunaungama kwa viongozi wetu wa dini, sio? Huwa tunaungama kwa viongozi wetu wa dini. Sasa na viongozi wetu wa dini kwa ujumla wao, sura hii iliyoko hapa ni sura ya madhehebu yote kwa jinsi ya utambulisho ambao nimeusikia, ni sura ya madhehebu yote ya dini ambayo tunayo katika ya mirengo yote tulionayo katika wilaya yetu ya Ubungo. Kwa hiyo mara nyingi unakuta ukifanya dhambi si unaungama ili uweze kusamehewa dhambi zako. Sasa na mimi sitasita kusema ukweli kwenye kongamano hili, kwa sababu nisiposema hapa nitasema wapi?
Kweli kweli mheshimiwa, sema kweli.
Sio? Na hata neno la Mungu linasema msema kweli ni mpenzi wa Mwenyezi Mungu.
Kweli.
Kwa hiyo nilikuwa nataka niombe sana, kwa sababu kadri tunavyoendelea na mchakato wetu wa uchaguzi, viongozi mbalimbali, wagombea wa nafasi mbalimbali za uchaguzi wanavyoendelea na kampeni kuomba ridhaa ya Watanzania kuwachagua ili waweze kuwa wawakilishi wao kwa nafasi mbalimbali za ubunge, udiwani na urais. Bahati mbaya sana, kuna bahati mbaya sana kwamba kuna baadhi ya wagombea ambao kwa kauli zao, ambao kwa matendo yao ni kama vile wanashabikia uvunjifu wa amani. Ni kama vile wanadhani kwamba hata akipata udiwani, hata akipata ubunge, hata akipata urais, kama hakuna jamii ya Watanzania au ya jimbo au ya kata ambayo imetulia, ina upendo, ina mshikamano, kwamba atakuwa na sehemu inayoitwa kata, atakuwa na sehemu inayoitwa jimbo, atakuwa na sehemu inayoitwa nchi ambayo yeye atakuwa kiongozi. Haipo. Haipo. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba kongamano hili limekuja kwa wakati mwafaka, kwa sababu inaweza ikawa ni kichocheo muhimu katika kukumbushana juu ya haja na umuhimu wa kuendelea kutunza amani ya nchi yetu, juu ya haja na umuhimu wa kuendelea kuishi kama Watanzania, kama wana Ubungo, kwa umoja wetu, kwa upendo, kwa kushirikiana. Lakini mchakato wa uchaguzi iwe tu ni sehemu Ya kila mtu ambaye anatafuta ridhaa ya watu kumchagua aweze kunadi sera, asinadi vita. Anadi sera. Iwe ni mchakato wa kutoa nafasi kwa wawakilishi wetu mbalimbali wa vyama mbalimbali, kwa sababu nchi yetu ni nchi ya vyama vingi, ambao wanaomba ridhaa ya Watanzania, ya wanaubungo, kuwapa nafasi ya kuwawakilisha katika maeneo mbalimbali kwenye ngazi ya kata, ngazi ya ubunge, ngazi ya urais, kwamba wanadi sera na si kunadi vita na vurugu, kwa sababu mwisho wa siku kama tutageuka kuwa ni nchi ya vita na vurugu, basi hata hiyo dola ambayo inatafutwa hautakuwa na cha kufanya na cha kuongoza, kwa sababu itakuwa imebaki kukimbizana. Huyu anakimbia anatafuta sehemu ya kujificha anusuru shingo yake, huyu anakimbia anatafuta sehemu ya kujificha anusuru mguu wake usivunjike, kwa sababu swala la uchaguzi ni swala ambalo linasimamiwa na sheria. Kwa hiyo nimelisema hilo kwa kirefu kidogo, kwa sababu kwa jinsi ambavyo nimeona maudhui ya kongamano ni swala la amani.